Kama kawaida, watazamaji wa Pelelo TV, tulikuambia kuwa tupo msibani na kuna wasanii wengi, mapromota wengi, lakini pia kuna watu wengi, wanafunzi wamefika hapa. Lakini pia kwenye kamera yako tuna mkongwe kabisa, promota mkubwa katika mji wa Baraka na tarafa nzima la Fizi, lakini sasa hivi amekuwa sio tena tarafa tu la Fizi, lakini amekuwa maeneo mengi sana mkoa wa Kivu Kusini. Kaka, jambo.
Ya jambo nakoje?
Safi sana, habari yako?
Ya kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Pole kwanza.
Ya tumesha poa.
Jitambulishe wasiokufahamu kwa mara ya kwanza kwenye Pelelo TV.
Ya mimi kwa majina wananitaga ELOGE, wengi wananiita DMS, niite Fizi Boy. Ya.
Fizi Boy, msiba wa Queen Solange umekukuta uko wapi?
Ya msiba wa Queen Solange umenikuta nilikuwa niko hapa Burundi, nilikuwa niko nyumbani, ilikuwa ni majira ya asubuhi. Niliona taarifa kwenye kundi la watangazaji wote wa Fizi. Kuna mtu aliandika kama Queen Solange alikuwa amefariki. Taarifa za magonjwa nilikuwa niko nazo kwa sababu tangu siku ya pili Ndale ameniandikia akaniambia Queen Solange amelazwa, yuko katika hospitali ya MSF, yuko katika hali ya mahututi. Taarifa za magonjwa nilikuwa niko nazo, lakini msiba nimeupata jana.
Na baada ya kupata huo msiba kuwa Queen Solange amefariki, ni kitu gani ambacho wewe kimekukumbusha zaidi upande wake?
Ya kwanza niseme msiba wa Queen Solange ni nasema ni kitu ambacho kimeshtua sana. Mimi kabla nimekuwa niko Baraka wiki iliyopita, Queen Solange nimemwona alikuwa yuko mzima, na mara mwisho tumekutana tumeongea sana, ilikuwa ni kwenye msiba wa Mr.
Yeah.
Gavi, hata chakula tumechangia, tulikuwa mimi, yeye, Chidi na Babu Johnson. Alikuwa ni mzima tu, alafu unaona mtu alikuwa kwenye hali nzuri, alafu kuja kusikia amefariki ni kitu ambacho kinasikitisha. Na niseme hiki katika huu mwezi ni kama vile tumepoteza wasanii wengi. Baraka kabla Gafe kuna msanii alifariki, Gafe amefuata vile vile, nasikia hata kambini kuna mwingine. So ni pigo sana kwetu kama vile familia ya muziki.
Na zaidi hii imekumba familia ya Wabembe zaidi, wanamuziki wa Kibembe. Jambo hili linakuwa na gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Kama nyinyi wakongwe wa muziki ambao mnaongoza muziki zaidi, mnachukuliaje jambo hili kuona wasanii wengi wanapoteza? Zaidi sana ni kifo cha Mr. Gave ambaye bado ameeneza mwezi kama na siku ngapi tu hapa amefariki.
Ya, kitu ambacho naweza nikasema watu kila siku wanakufa. Kifo ni kila siku, na sema tu mtu akishakuwa ni maarufu anapofariki ni kitu ambacho kinaenda sana kwa watu, na tuseme ni pengo kubwa na ni pigo sana. Unaona mtu amefariki kama vile tuseme Gafe amefariki, ndo kabla ndo anaanza kujitafuta, anaanza kujipanga vizuri, umefariki ni kitu ambacho kinaacha pengo kubwa. Kuna watu hata wengi mpaka leo wanakuambia hawajawahi kuamini kama kweli amefariki, na kweli wameona kama amefariki. So ni pigo sana kwetu, familia nzima, hasa kwa wasanii sisi wa Kibembe, kwa sababu tumepoteza sana. Kambini kuna msanii alikufa, nimekwambia Baraka kuna mwingine, Solange amefuata na Mr.
Yeah.
Gave. So ni pigo sana kwetu, hasa sana sana kwenye upande wa muziki.
Yeah.
Yeah.
Na upande mwingine zaidi kwa hatua hii kwa mziki ambao unaendelea, wasanii wanakuja Burundi, lakini inakuwa ni waba sana wasanii wapatikani kwenye misiba na wanapatikana katika nchi ya Burundi, na wewe ni mojawapo ambaye ni kiongozi zaidi ambaye unajua wasanii wengi. Jambo hili linakuwa ni kitu gani zaidi ambacho kinaendelea kutokea nyuma ya pazia zaidi?
Yeah. Kifo ni janga, leo kwangu, kesho kwako. Na kifo jinsi kadiri unavyoishi, unavyoshiriki kwa watu wengine kwenye shida zao, na ndio vile vile watu wengine watakushiriki kwenye shida zako pia, kwa sababu sote tutakufa.
Yeah. Yeah. Okay.
Na alafu unaposikia taarifa za kilio, mwenzako amepata kilio, amefika msiba, alafu usherekei, ushiriki na wenzako na kwa sio kitu kizuri. Na weza nikamwambia wasanii wengi ambao kuna ile tabia sio tabia nzuri, kwa sababu sote hii dunia tunapita, mwenzako anapata shida, jua kama shida ni yetu sote na tushiriki kama kawaida jinsi inavyotakiwa kufanyika. Yeah.
Neno la mwisho zaidi na kwa Queen Solange zaidi ambaye amekwenda kutuacha.
Yeah. Ya, neno la mwisho naweza nikasema kwanza ni majonzi sana kwetu. Mimi Queen Solange nimemfahamu muda mrefu sana sana. Kipindi Fizi Empire inaanza, Queen Solange alikuwa anakuja studio sana, anaimba. Mimi mara nyingi tulikuwa tukikutana naye, nilikuwa sina yale mazoea sana na mitani.
Yeah.
Ni mtu ambaye tulikuwa tunaheshimiana naye sana, kila nikiona jambo vie, jambo vie, jambo vie. Kuna kipindi alikuwa na mahusiano na Ada, akamwambia, ba muko, ba muko. So yale heshima ilikuwa iko ni nyingi sana na Queen Solange, lakini ni mtu ambaye tumefahamiana naye kwa muda mwingi sana.
Yeah.
Fizi ambaye ameshiriki. Nakumbuka kuna nyimbo ambao kipindi nimekuwa nimefunga alafu tukaanza na Wex.
Yeah.
Kuna kipindi hata ngoma nimekuwa nimeweka kwa status yangu jana. Ukisikia hata verse ni kama vile alikuwa ananishauri, DMS endeleza, usikate tamaa, nini na nini na nini.
Yeah, nimeusikia.
Ya, ni kitu ambacho ni pengo sana kwetu. Alafu isitoshe kwenye mziki wa Fizi, wasanii wa kike ni wachache sana. Ni wachache sana sana kwenye muziki wa Baraka. Alafu tunaanza kupungukiwa na zile pengo kama vile wanawake ni kitu ambacho kinahuzunisha sana. Queen Solange kipindi cha uhai wake ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Baraka ambaye ameshiriki sana kwenye misiba za wasanii wengi.
Lakini pia ana matunzo ambazo alikwenda kuzipata.
Ndio, kuna kipindi alipata tuzo, mimi nafikiria kuna kipindi tuzo ya ilikuwa ni Sino Award, nadhani alipata tuzo.
Lakini Baraka Award ile ilikuwa ya
Kuna kipindi kingine ile ya Olivier alipata tuzo.
Olivier.
Anaweza kuwa na tuzo mbili au tatu ambazo aliweza kushiriki. Ni mmoja kati ya wasanii wa kike ambaye alikuwa anajituma. Tofauti kwa na tuzo alifanya mashow mengi, alikuwa unamwona anashiriki mamisisi, mabichako, tamasha nyingi za Baraka alikuwa anashiriki. Tofauti na wasanii wengine ambao wa kike wapo. So, kumpoteza Queen Solange kwenye upande wa sanaa, alafu kama vile mwanamke ni pengo kubwa sana.
Yeah.
Yeah. Sote wanasema kazi ya Mungu na makosa ni njia yetu.
Kumalizia neno la mwisho.
Neno la mwisho nasema pole sana kwa wasanii wote wa Baraka, hususan Baraka Flava, kwa sababu wao ndo wamepata msiba, wao ndo kwa Baraka, na Queen Solange alikuwa ni msanii wa Baraka vile vile na wasanii wote wa Fizi.